Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Taarifa ambayo niko nayo ni wakumbusheni, ni wajuzeni ndugu zangu, ni kwamba ndugu yenu hapa natarajiwa kufunga pingu za maisha. Kwa hiyo taarifa zote ukitaka kujua bwana tunafanyeje, wewe niambie bwana, harusi yako mimi sitakosa. Kwa hiyo we so tunajua mwingine nani kisa harusi inafanywaga. So mpaka nikwambie bwana fanya hivi, wewe unaelewa. Bwana nilikuwa bado sijaoa mimi miaka yote. Ndugu yangu mmoja ananiuliza, sasa bwana we nani Emmanuel Mwang'ombe. Sasa bwana we hii miaka yote kumbe bado ulikuwa hujaoa bwana. Ulikuwa unasubiri. Ulikuwa unasubiri nini? Mshakalusa naye ananiambia sasa wewe hauoni vita hii tutoa hii na hii vita. Nikamwambia bwana hii mipango ilikuwa iko depo mwezi wa pili wa sita mpaka mwezi ambao tumepangia. Kwa hiyo ni lazima hii mambo ifanyike. Sasa nahitaji pia uwepo wako, ushirika wako ili tuweze kurahisisha mambo yakae sawa. Sasa ndugu zangu wazalendo, licha ya yote ambayo yako yanafanyika Doha, mazungumzo ambayo yako yanazungumzika kule, wao wana msimamo wao tokea zamani. Msimamo wa mzalendo tokea zamani ni kwamba yeye hajali mazungumzo. Ndio maana unaona mamudaka wapi kule wote tuko tunawapiga bakahoko hatari. Hatutaki mazungumzo. Sisi tunachofanya ni kukunguta tu. Sasa wazalendo wamekuja na kauli nyingine kali sana. Kauli hii ni nzito na inatia nguvu. Inatia nguvu. Nguvu yake iko wapi? Nguvu yake ni kwamba sisi ni wazalendo ambao tunajulikana kisheria. Na hivi tumeingizwa ndani ya mfumo wa serikali. Na tuna haki yoyote ya kutetea taifa letu. Tuwazungumze, wasipozungumza, Kahoko akitia bla bla, sisi tunakunguta. Lakini katika hili swala pia niwakumbushe wazalendo wenzangu, nishasikia kuna baadhi ya watu wako wanaanza kuwakamata masikio baadhi ya wazalendo. Wanawaambia wasiende kujiorozesha, wasipeleke maefektife yao kule yote, bafichike zingine. Sasa unafichikia zingine, unafichikia nani? Ngoja nikwambie, na hii swala inatokea Uvira. Inatokea Uvira. Kuna watu wanaanza tia chokochoko mu wazalendo. Biko nasema hivi. Utaenda kusajiliwa na mzalendo Foka Mike na William Amuri Yakutumba. Bale ni bazalendo sasie. Haitu nani ebu ndo basimamie processus za enregistrement. Basi ni William Yakutumba ndo yuko na sajili bazalendo. Basi ni mzee wangu Foka Mike. Haiko Foka Mike, haiko William Amuri Yakutumba. Ni serikali ya Kongo. Serikali ya Felix. Tutoa tuseme mwenye yuko na sajili bazalendo ni Felix. Bunge la Taifa ndo lilipitisha huu mswada kwamba wazalendo wakuwe identifié, waingizwe mu systeme, batiwe mu ministeri ya finance, baende mu ministeri ya budget, bakuwe budgétisé, bakuwe napokea franga. Ushelewa na mavantage. Leo saki ya bunga biko naipokea Kinshasa, ku Kanchachi, ku makambi zingine za ba FARDC mu 18,000. Sasa watu biko natia huko wanaanza kuingizana maneno, huwa hapana tusiende kujisajili kwa maana tutakuwa sajiliwa na William jamani. Mko eske si wote tutakuwa nani, tutakuwa vichwa? Mtu yuko na kichwa kimoja, yuko na mkono, mikono mbili, miguu miwili, yuko na mambo mengine na kila kitu kina kazi yake. Sawa? Sasa si wote tutakuwa kichwa. Na hata kichwa kiko kichwa kuna macho, kuna mdomo, kuna pua, kuna sikio, pia kuna nywele. Na kuna wengine wenye nywele wana kipara. Ndio maana tuachane na ile mambo ya kuanza kuleta chokochoko. Na mimi nawaambia yeyote mwenye hata jisajili kwa wazalendo, donc ule anakuwa automatiquement rebelle. Unaona? Zamani wazalendo ambao ni Mai Mai ndio walikuwa barebele wakati ya Kabila. Si ndio? Haya. Wakagundulika, wakapewa nafasi, wanaitwa VDP wazalendo, wa patriot.
Leja kila mtu ni mzalendo, sote tu wazalendo, sawa. Jua hata na mimi hapa hivi niko na haki ya kwenda kusajiliwa pale kuwa mzalendo na nitatumika kwa kitengo cha mawasiliano pamoja na uandishi wa habari. Inaeleweka sababu programu ya RAD inasema kila mkongomani yeyote mwenye atapenda kutumikia nchi kama mzalendo na iko na professionalism fulani, iko na kipawa fulani, iko na talent fulani, uko mason, uko nani, wewe uende tumwambie na mimi niko mzalendo, kundi yako gani? Niko mimi peke. Wewe peke uko nani? Mimi niko fundi. Fundi gani? Mason. Ah, unajenga nini? Hivi na hivi. Okay, sawa. Unasajiliwa pale. Wakati tutakuwa tuko na besoin ya bafundi ba kujenga mabitu juu ya maendeleo, wanajua tuko na wazalendo ota bafundi, mtafanya kazi pale. Ndio hii ya service national. Mnakuwa included mle ndani, mnajumuishwa ndani. Kwa hiyo nafasi ni nyeupe, watu wengi mnahitajika kuingia, sio bunduki tu, kazi zipo nyingi mle ndani. Sasa mimi hapa nazungumzia kwa wale ambao wanashikilia bunduki. Mko nakataa kwenda kujisajili leo. Attention, saba tafunga hii hapa. Deja mnakuwa mko barebel, mtakuwa hamjulikani tena. Tunaelewana pale? Niko nawaambia hivi. Bakifunga usajili mnakuwa banani? Barebele. Na ya mzalendo yote mwenye atakuwa hana karte ya kizalendo, uko wapi? Niko mzalendo. Okay, nionyeshe karte yako iko wapi? Hii hapa. Ule ni vile mzalendo. Mzalendo yote mwenye utakutana naye apre kufunga usajili hana karte, ule ni bandit directement, uende mripoti. Kama kuna uwezo wa kumkamata, kamata hai. Jua tutakuwa na muda wa kubabembeleza. Tu tunabambia clairement hivi. Mwende mjisajili. Basi badanganya sema wote wewe na ni bamoya, bengine babakie. Bongo yako usitike. Komanda yako akikwambia sema bamoya baende bengine babakie, usitike, uende usajiliwe. Bora hata utoke mule movement, uende mu movement nyingine yenye batakusajili. Sawa ndugu zangu. Wazalendo, fungueni akili na macho. Muache intoxication za ba M23. Ba M23 biko bana badanganya, aseme wanataka baba sajili ni baba mko bangapi juu baba desarme. Bongo. Tuliona William Amuri Yakutumba alijisajili, Foka Mike na iko na karte yake na biko napewa 50,000. Unajua? Ya enregistrement tu. $50 ya. Unakuwa enregistré na unapewa 50 yako. Ile kusajiliwa tu kwamba unakuwa rekoni kwamba wewe ni mtu wetu, haya uende kunywa maziwa unapewa. Sasa biko na badanganya wewe msiende. Shauri yenu. Shauri yenu. Mtasema oh Rajabu kutuambia. Shauri yenu. Shauri yenu narudia tena. Nasema mara ngapi? Mara tatu. Shauri yenu. Shauri yenu. Shauri yenu. Aya, sasa wazalendo wao wanasema kaoko lazima kungutwe tu. Kwa hiyo kichapo lazima kiendelee. Hebu tusikilize.
Huku munaviona, lakini sisi kama masujaa ambao tuna humanisme na patriotisme na nationaliste ya Kongo, hatuwezi kuitika muhuni achezee udongo wa mababu zetu. Na hiyo kutoitika, tumekubali kusheta damu zetu na kusema kama mpaka damu ya mwisho itoke njo tuache kugombania nchi yetu Kongo ama ardhi yetu Kongo. Wale ambao wanaotufuata kwa mbali, wale ambao wako karibu yetu, wale ambao wanaotunga mkono na wale ambao walitukosea basi Mungu azidi kuwakumbuka. Lakini kenye nilitafuta kusema, hizi marealite zote za diplomasi zinaweza kuwa za mzuri kama zinaweza fanyika, lakini tusisahau kama mwenye Rwanda aliingia kwa risasi na atatoka kwa risasi. Msiwaze madiplomasi zenye banasinye huko ni za madistraction za kusema kama oh, tunataka kuwapatia uhuru wenu muende. Mkumbuke kwanza pale mbele balisinye manani za kwanza, ma accord de paix za kwanza Qatar, na zile ma accord wakasema oh dans 24 heures, oh dans 72 heures M23 toke. Nikabaambia mimi Majimoto ndio nilikuwa nabaambia lieutenant colonel, mukuwe vigilant, hawa watu hawataondoka. Na wakati niliwaambia hawataondoka, na ile ile wakati nikawaambia mtu renforcer na mamunition, armement na mabunduki za kukaza, Tukingane nao kumipaka kila kwenye mzalendo halisi iko, haiko ule mzalendo wa kujinyambia mwenye iko na kula rushwa ya ufranga wa ovyo, anauzisha udongo ya baba zake. Nikamwambia mututumie ma munition. Shi tuko tunaopérer ku territoire ya Kabare, mututulia avio fasi fulani tu, nikaba préciser ile fasi tukinge mwa huu adui, akiavance depa tumupige, akirudia kwabo wakamate njia mkakata yake, njia yenye tunamfungulia tu ni Ruzizi, avuke aende na watu yake benye alikuwa anatumika nabo. Akiatake tena mtu mukanipinga, mukazarau sauti kengele niliyotia mukaizarau. Après 3-4 jours M23 karenforcer Bukavu, alileta batu maelfu na maelfu, alileta mabato tatu hapa Bukavu, alidéployer magari kama 19 za manani za makamio za ba militaire benye anatosha Rumangabo na wengine banatokea Rwanda, wengine banatokea mu mapays étrangers, ba mercenaires ba mingi. Vile vyote nilivikaptira ke kwa magroupe zenye nilibisukuma amo vyenye anafanya, mkakuwa munafanya uzihaka. Na hii leo walishaanza tuattaquer jana siku ya tano, siku ya excuse, ilikuwa siku ya tatu, siku ya pili na siku ya tatu waliwahi kutuattaquer, wanatafuta njia wapasue, waende Kalonge, waende sijui wapi, waende huku Ngweshe. Tulipambana nao hadi mwisho. Kwetu Kabare walisukuma plus de 3000 militaires, tuligongana nao sana. Muulize histoire vilikuwa namna gani. Hao watu hawataki amani, hatutapata ukombozi. Ninasema hivi kwa ndugu zangu wanaonisikiliza, hii audio ambayo imetokea kama wamasinye wamewafaire signer Qatar, wamewafaire bloquer kule, wamewakamata mapasseport mpaka wasinye na wamewalazimisha wasitoke kule. Kongo inapata amani, tuanze cheza, musicheze muvide. Nasema Président de la République Démocratique du Congo, kuwa makini, diplomasia haitaokoa nchi mwenyewe, il faut sécurité nayo ifanye nini kazi. M23 ngali kwetu na nafanya vitu vya ajabu sana. Nyinyi kule Kinshasa munaikala tu amujue mateso yenye tukwamo, mateso yenye tukwamo, tuko tunapitia vigumu sana. Hapa batu batatuattaquer tena na hivi bako munjia na banajiconstituer sasa, banasikia mulibloquer wale batu yabo, batafuta bapasue njia na bauwe batu. Tulibatumia maimage za fie mwa mwenye balifungia ko grenade mgongo yote wanafunga banatia munani musoko ya Kadutu, baripue soko ya Kadutu, njo munaingia watu wengi, batu watuache balisha tumaliza hapa Kongo, njo itakuwa raha yabo wala raha yenu nyi ba viongozi. Tunasema hii sauti tena bafikie, musikuwe distrait. C'est vrai zile maaccords ni za mzuri kama bataziheshimia, lakini mi najua mwenye Rwanda haizi toka bila risasi. Munisukumie tena munitions kule. Sisi wazalendo tunaoopérer ku territoire ya Kabare, mutusukumie mamunitions abale batipe abatatoka na vile bako batatoka sa mukisirani kwa kuna ukombozi. Tutajiokoa kwa mukuki, tutajiokoa kwa risasi, tutajiokoa kwa kila kitu chochote kenye kitahitajika. Kama nilijua tutalishika. Mututumie mamunitions, muache kuzibania kula, hakuna bebiko binazifanya. Ya mwisho, M23 muko munaona iko na déployer basoda yake kunani ku mafrosa zote. Sasa ninyi muko munatosha basoda banatoka Kinshasa, bengine banatoka Kalemie, sasa banakuya Uvira. Uvira iko gardée na ba militaire ba bazalendo alisi pale, kuko plus de 9000 militaires kita nani Fizi mpaka pale Katokota, Lubarika yote, Luvungi yote inayala ba militaire wenye banakinga Uvira. Wale wengine basoda wenye muko munaantanse kule na vita haiyakuwa me bako banachunga adui asiingie. Juu ya nini amuwezi déployer bale basoda batuletee zile mamunitions huku Kabare, baturuwe Nyangezi, bakuye Kaziba, bafunge mpaka kule kwa Simba wa Nkutu, bavuke mpaka hapa nani Kabare Chirunga, batukutane tu tukamate zile mamunitions shinjo watuokope kukufa. Juu ya nini muko mnawakiana zile mamunitions? Bale wasoda batapaingizia usiku, mufanye hange.
Naam, asante sana. Tunashukuru kwa yote ambayo mnazidi kuwa pamoja na sisi. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Jedone Butoto, Mashaka Ayamba, Kizabe Ayeba, Kiza Salum, Da Feza, Da Letesha, Da Irene, Da Asha, pia Ankis Kandeke, Kitula Simon, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, wazee wangu ambao wako Kakuma, wazee wangu ambao wako Uganda, namuona pia Jacques Baguma kutoka Uganda na wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnasikiza Baraka1 TV Tanzania yote, nasikia vizuri Kenya, Rwanda, Burundi, safi safi sana USA na kote. Mimi ni ndugu yenu hapa wa damu kabisa, kamanda wenu mzalendo, niko pamoja na nyinyi na tuendelee tuungane wote kwa pamoja, na hii ni Baraka1 TV.